Naam, tuelekee Pwani ambapo Naibu Rais Rigathi Gachagua amewalaumu viongozi wa Pwani kwa kukithiri kwa ulanguzi wa mihadarati na pombe haramu. Akizungumza kwenye mkutano wa kuweka mikakati ya kumaliza pombe haramu na dawa za kulevya, Gachagua amesema kuwa hali hiyo imechangiwa na kimya cha viongozi hao. Aidha, amemtaka mkuu wa kitengo cha upelelezi Pwani kuwataja wanaohujumu vita hivi kwa kumshurutisha asiwachukulie hatua walanguzi wa mihadarati. Francis Mtalaki alikuwepo, hapa taarifa yake.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kukithiri kwa mihadarati na pombe haramu pwani kulisababisha mkutano wa pamoja wa wadau, maafisa wakuu wa serikali na usalama kujadili mbinu za kukomesha kero hiyo eneo la pwani. Naibu Rais akimtaka mkuu wa upelelezi pwani anayedai kutishiwa asiwachukulia hatua washukiwa wa ulanguzi wa mihadarati kuwataja wanaohujumu vita hivyo.
Hakuna siku waziri wangu profesa, hakuna siku deputy president, hakuna siku president amenipigia simu kuniambia usishike huyu, achilia huyu. Sasa nani anakupigia simu?
I want to confirm that President William Ruto cannot make such a call. He cannot. If William Ruto is to make any call, ni kuuliza kwa nini hii watu wakamatwe.
Maafisa wa serikali pamoja na vikosi vya usalama wakionywa dhidi ya kulegeza kamba kwenye vita hivyo.
Tuko na sisi hiyo pale Samatara. For a long time he has not arrested any drug baron. He has not arrested. I'll be here for, I'm here on duty for about 4 days. We must get a baron within those 4 days.
And the chiefs know who is selling these drugs. Wanajua. OCS at the local police station know who is selling these drugs.
What terrorists are doing to our country, the harm that other organized criminals are doing to our country, including bandits, is the same harm that those who are manufacturing, transporting, selling, distributing, and encouraging drugs and alcohol are.
And those officers who mess up, those officers who are corrupt, I agree with you, Your Excellency, Waziri, they should not be transferred. They should be fired on the spot.
Gachagua vilevile ameghadhabishwa na kimya cha viongozi wa kisiasa eneo la pwani.
Are they scared of the drug barons? Are they scared? These are elected leaders. Mbona wanaogopa kuongea?
We need to go to the source. And with our intelligence system, we know who these drug barons are.
Weakest link is enforcement agencies. We give information, these guys get arrested, but within a week, some of them are released by cash bail.
Tatizo la mihadarati limeendelea kuwa mwiba kwa wakazi wengi, huu ukiwa si mkutano wa kwanza kuwahi kufanyika katika ukanda huu wa pwani. Wakazi wanataraji maneno haya yataendana na vitendo. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.